Haleluya. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tunakukaribisha tena katika kipindi chetu cha The Calebs Tuongee, na mada iliyoko mezani ni Baba na Maombi. Mada tutakayojadili mahali hapa ni Baba na Maombi, na katika studio hizi nimeambatana na watumishi wa Mungu hapa. Kushoto kwangu yuko mtumishi wa Mungu Michael Mshigwa na kulia kwangu yuko mtumishi wa Mungu Leonard Barongo. Karibuni sana. Na mimi mwenyewe ambaye nakuletea kipindi hiki kama kiongozi, kwa jina naitwa John Kichongurumo. Tunatokea katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Na tuende moja kwa moja kwenye mada yetu, na mada yetu ni Baba na Maombi, na tunasimamia kwenye lile andiko la Luka sura ya 11 na mstari wa 14. Hii inasema nini? Kwamba mwanafunzi mmoja wa Yesu alimwendea akamwambia, Bwana, utufundishe kuomba, utufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Na Yesu akawafundisha sala ile ya Baba Yetu. Sala yenyewe inaeleweka kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na kuendelea. Lakini tuko hapa na watumishi wa Mungu ili wapate kutuelezea hatua hadi hatua kwamba ile sala ina maana gani. Haleluya. Ndugu mtumishi wa Mungu Michael Mshigwa, labda nianze na wewe kwenye kipengele kile cha Baba Yetu. Maana Baba Yetu inamaanisha kwamba mtu anaposema baba ni baba, anamuita baba, na ukisema baba lazima huyo hawe amekuzaa. Labda wewe tuelezee kwamba inakuwa kuwaje mpaka mtu afike mahala ambapo anaingia kwenye connection ya namna hiyo itakayomfanya aombe maombi ya namna hiyo.
Asante. Asante kiongozi. Labda kwanza nielezee nyuma kidogo kama ulivyozungumza habari za wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu mara kadhaa akiomba na waliona tofauti yao na Yesu anavyoomba, na wakajua kwamba kuna kitu hawakijui, na wakahitaji msaada kutoka kwa Bwana Yesu kwamba hembu tufundishe kuomba. Na Yesu hakuwa na hiana, akawaeleza kwamba mnapoomba semeni hivi. Sasa kwa muda mrefu mimi tangu nilipokuwa mdogo pia nilikuwa narudia hiyo sala, narudia tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, la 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 mpaka mwisho. Lakini Yesu hakuwa na maana hiyo. Kwa hiyo leo tuko hapa tukuletee kila kipengele Yesu alikuwa anatoa kitu gani kwenye maombi. Kwa mfano akasema semeni Baba yetu, sio semeni Mungu, sio semeni Jehova, hapana. Aliwaambia semeni Baba. Maana yake maombi ni mahusiano kati ya Mungu na wewe, lakini Mungu akiwa kwenye nafasi ya baba. Maombi ili yawe na maana ni pale ambapo Mungu yuko kwenye nafasi ya baba na wewe uko kwenye nafasi ya mwana. Sasa tujiulize, Mungu anakuaje baba yako? Kwa sababu hiyo ndio starting point ambayo Yesu aliiweka kwamba semeni Baba. Lakini hatusemi tu baba. Mtu awe baba lazima uzaliwe na yeye. Mungu awe baba yako na uweze kumuita baba yangu uliye mbinguni, lazima akuzae. Na hapo ndio mahusiano ya maombi yanaanza baada ya wewe kuwa mtoto wake. Mungu anakuwaje baba yako? Kama utaratibu ulivyo wa kawaida, lazima akuzae. Na neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 ya kwamba tumezaliwa kwa neno la Mungu.
Lidumulo na linalokaa milele. Kwa hiyo inabidi kwanza uzaliwe kwa neno la Mungu. Lakini pia siku moja Yesu alikutana na Nikodemo usiku. Huyo alikuwa Farisayo, naye alimfuata Yesu usiku akamwambia, nifanyeje nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, lazima uzaliwe. Kwa hiyo ndugu unayetusikiliza, lazima uzaliwe na Mungu ili uweze kuomba, ili uweze kumuita Baba. Lazima uzaliwe na Mungu. Na unazaliwaje na Mungu? Lazima ulisikilize neno lake, uisikilize Injili, umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukishafanyika mtoto wa Mungu, ndipo unaweza kuwa na ujasiri, ndipo unapoweza kuwa na courage ya kwenda mbele zake na ukamuita Baba, kwa maana maombi ni mahusiano.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tumemsikia mtumishi wa Mungu akituwekea tafsiri kati ya kipengele kile cha Baba wakati tunapoenda mbele za Mungu kwa kusema Baba wetu uliye mbinguni. Lakini nije kwako mtumishi wa Mungu, kwenye kile kipengele cha pili kwamba mapenzi yako yatimizwe. Ile tunaweza tukawa tunaomba tu Baba yetu uliye mbinguni kama mtumishi wa Mungu alivyosema, lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya mapenzi ya Mungu yatimizwe, tafsiri yake ni nini? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza niseme sala Baba yetu tulio wengi tunaichukulia kimazoea. Ile sala Baba yetu aliye mbinguni ni huduma kamili, ni huduma kamili. Sasa kwa sababu ya makuzi na malezi tulilelewa huko, unaamka unakunywa pombe yako, Baba yetu aliye mbinguni. Hata mlevi klabuni anatembea anasema Baba yetu aliye mbinguni, kashalewa. Lakini najaribu kurudi nyuma tujifunze kitu kimoja. Katika kitabu cha Yohana hicho hicho, Yohana anatumwa kutengeneza njia. Anamtengenezea nani njia? Anamtengenezea nani njia? Kwa nini amtengenezee njia Yesu? Yesu ni Mungu. Mungu anaitosheleza, anajikamilisha, ni mkamilifu. Kwa nini Yohana haja kutengeneza njia? Sababu ni moja tu. Mungu Baba, Mungu Mwana. Na Yesu ili apokee hiyo uliosema, mstari wa ngapi? Soma tena.
Mapenzi yako
Mapenzi yako yatimizwe. Yesu alikuwa katika mwili, alikuwa mwanadamu kama wewe. Uungu uko ndani yake. Ilibidi Baba aje kwa njia ya Yohana abatizwe, apokee ile divine ili kukamilisha ile kazi anakwenda kuifanya. Ilibidi lazima. Ndio maana Yesu ni Mungu. Unaweza kujiuliza kama ni Mungu mbona anabatizwa na Yohana? No, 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 no. Mungu ni mwaminifu siku zote na njia zake hazichunguziki. Yule ni mwana wa Mungu, ni mtoto wake, ni Mungu kamili. Mtoto wa mfalme ni mfalme. Naona? Lakini anabatizwa. Na Yohana Mbatizaji alikuwa anaogopa sasa kugusa kama wewe hujui wazalo kuja ubatize hapa. Ni nafsi, ni roho na roho zinaongea pale. Ni roho wa Mungu Baba na roho wa Mungu Mwana. Ana connect Mungu Baba, uungu wake wa kuongezeka ndani ya Yesu ili akamilishe kazi. Na ndio maana anasema msikieni yeye peke yake. Sasa hapa alipokuwa anaambia watoto kwamba wasali kwa mtindo huo, Yesu alikuwa anajua anachowaambia. Anajua kwamba yote ili yatimizwe lazima wao mjue baba yake, lazima mtambue baba yake. Bila kumtambua baba yake hawatapata kile wanachokitaji. Kwa hiyo Kama mtumishi wangu alivyosema, huwezi kuniita baba kama unipe heshima yangu. Huwezi kuniita baba. Huwezi kumuita mtumishi wa Mungu baba kama umpe heshima yake. Mungu haonekani kwa macho. Mungu kwake ni mbinguni. Dunia ameipa miguu yake. Na miguu yake maana yake ni wale watakatifu wake wanaomtumikia yeye alio anoint. Wako watumishi wa Mungu ambao Mungu ameanoint mwenyewe, ameanoint kwa kalama tofauti tofauti. Kwa hiyo anaposema utusaidie ufanye nini kwenye sala, Mungu ana connect hao watu watambue kwamba Mungu mtakatifu ndio anaofanya kazi. Mungu mtakatifu ndio anaofanya kazi. Rudia tena, nataka kitu wasikie watazamaji.
Anasema mapenzi yako yatimizwe
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
hapa duniani kama mbinguni, huko mbinguni.
Ndio maana nimekuambia Mungu uketi mbinguni, duniani mahali pa kuweka miguu yake. Ndio maana dunia ametupa sisi. Mafuta hutoka kichwani utiririka mpaka miguuni. Kwa hiyo sisi tunakuwa anointed kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo, Mungu ni kichwa, Yesu ndio alikuja duniani akavaa mwili, ni kichwa cha dunia. Unaona? Kwa hiyo ili wewe uweze kupokea hizo divine, uweze kupokea hiyo neema ya kusaidiwa na kila kitu, ni lazima umjue Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tumewasikia watumishi wa Mungu wakitupa tafakari kutokea katika sehemu hizi mbili ambazo tumezipitia, na kipindi hewani ni The Calebs Tuongee, na mada iliyoko mezani ni Baba na Maombi. Nikukaribishe wewe ambaye unatufuatilia kupitia TV yako, endelea kutufuatilia, yako mambo ambayo Mungu atakusaidia katika hayo. Mtumishi wa Mungu, sasa tunaenda kwenye kile kipengele kinachofuata. Tunaona kwamba inatokea kwenye Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Tumeongea kwa sehemu, lakini pengine kuna kitu ambacho tumeacha kwenye vipengele vitatu mpaka kufikia kwenye mapenzi yako yatimizwe. Kuna kitu tunaweza tukawa tumekiacha hapa, na ninaamini kwamba mtumishi wa Mungu ameongea, na wewe bado ukiongea kuna kitu ambacho unaweza ukaongea na bado kikawa baraka kwetu. Karibu.
Yeah. Sala hii kama alivyosema mtumishi wa Mungu Barongo ni sala ambayo Yesu aliitoa, ni kama framework, na akasema tuanze na Baba yetu uliye mbinguni. Na kama alivyoelezea Baba, maana yake mahusiano, unakuwa na mahusiano kati yako na Mungu, na Mungu anakuwa Baba, na anakuwa Baba kwa sababu amekuzaa. Baba. Katika Warumi sura ya 8 neno la Mungu linasema, Paulo anasema Roho Mtakatifu ndani yetu analia Abba Father. Abba Father, Kiebrania ni Baba. Abba Father. Abba Father. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu, tunapokwenda kwenye maombi, mahusiano yako na Mungu ni muhimu sana kama baba. Na ndio maana Yesu katika Yohana 4 alimwambia yule mwanamke Msamaria ya kwamba saa inakuja ambao wanaomwabudu Mungu lazima wanaomwabudu Baba lazima waabudu katika roho na kweli. Na Baba anawatafuta watu kama hao. Siri inayofuata pale kwamba jina lako litukuzwe. Siri ya kumsifu, siri ya kumwabudu Mungu kama Yesu alivyosema kwamba Baba anawatafuta hao watu. Siri kubwa ya kumwabudu Mungu ni uhusiano wako wewe na yeye kama Baba. Ukiwa na huo ufunuo wa Mungu kuwa Baba, Na ni ufunuo ambao Yesu aliuleta kwa uchungu sana, kwa sababu moja kati ya hukumu, moja kati ya mashitaka ya Yesu ni yeye kujiita mwana wa Mungu. Ni moja kati ya mashitaka ya Yesu, ni moja kati ya mashtaka ambayo alifanya Yesu akafa pale msalabani, kujiita mwana wa Mungu. Kujiita mwana wa Mungu maana yake unaweza ukaongea na Mungu etipa. Na Waebrania au Wayahudi walikuwa wanamuelewa Yesu vizuri sana, na ndio maana walifika mahali wakasema huyu lazima afe kwa sababu anakufuru. Huwezi kumuita Mungu kama baba. Maana kumuita Mungu kama baba maana yake yeye ni baba yako, wewe ni mtoto wake, mnaweza mkaongea katika level sawa. Kwa hiyo Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lazima umfahamu ukuu wake, uweza wake. Haijalishi unapitia kwenye hali gani. Unapokuwa mbele za Baba lazima umtukuze, lazima umhimidi, lazima umwabudu, lazima ufahamu nafasi yake katika maisha yako na katika uumbaji. Mvua zimenyesha, nani anamshukuru Mungu? Samaki baharini wanakula, nani anamshukuru Mungu? Wanyama porini wanakula chakula chao kila siku, nani anamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa wanyama? Jua linawaka, nani anamshukuru Mungu? Tunapata oksijeni, hakuna kampuni inayo control oxygen. Nani anamtukuza Mungu? Ni yule ambaye anajua baba yake ndio anatoa hivi vitu. Lazima umtukuze Mungu. Jina lako litukuzwe, jina lake libarikiwe, jina lake lihimidiwe. Hiyo ni sehemu ya maombi ambayo lazima yapate matokeo na majibu kutoka kwa Baba huyu wa mbinguni. Ufalme wako uje. Uje wapi? Kwenye maisha yako. Uje wapi? Nyumbani kwako. Ufalme wako uje. Uje wapi? Kwenye biashara yako, kwenye shamba lako, kwenye ng'ombe, kuku, mbuzi, nguruwe wako. Ufalme wa Mungu uje pale unapoishi. Ufalme wa Mungu uje kwenye mtaa wako, pasisikiwe vibaka pale. Baba, ufalme wako uje kwenye huu mtaa. Ufalme wako uje kwenye Dar es Salaam. Ufalme wako uje kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Mungu ni wa ajabu sana. Hawezi kwenda mahali ambapo hajaitwa. Hicho ni kitu cha ajabu sana ambacho kinanishangaza mimi.
Pause.
Shetani anaweza kaingia mahali popote pale, lakini baba huyu ambaye tunamuita baba hawezi kwenda mahali kama binadamu hajamuita. Haya ndio maombi ambayo Yesu alituambia tuombe. Tunapokuwa kwake, tumkaribishe kwenye mitaa yetu, tuushushe ufalme wake kwenye nyumba zetu. Yumkini kuna mtu ambaye hajaokoka kwenye nyumba yako, mwambie Mungu, ufalme wako utawale moyo wa kila mmoja kwenye nyumba hii. Yumkini kuna mtu ambaye hajaokoka ofisini kwako, mwambie Baba, ufalme wako utawale kwenye hii ofisi, utawale kwenye hii biashara, ufalme wako utawale kwenye hili shamba. Mapenzi yake yatimizwe kwenye maisha yako. Ni maombi ambayo hayana ubinafsi. Vitu vyote hivi viko focused kwa Mungu Baba, kwamba anataka mapenzi yake yatimizwe kwako. Na limit ya kutimizwa kwa mapenzi yake iko kwenye midomo yako.
Amen.
Unataka mapenzi ya Mungu yatimizwe wapi? Wewe unapougua, mapenzi ya Mungu hajatimizwa. Mtoto wako anapofanya vibaya shuleni, mapenzi ya Mungu hajatimizwa. Ndoa yako haijakaa vizuri, mapenzi ya Mungu hayajatimizwa. Sema, mwambie mapenzi yako yatimizwe kwenye ndoa yangu, mapenzi yako yatimizwe kwenye biashara yangu, mapenzi yako yatimizwe kwenye kazi yangu, mapenzi yako yatimizwe kwenye kanisa langu. Ni maombi ya ajabu sana ambayo Yesu alitupatia.
Mara nyingi nikianza kuomba haya maombi nashangaa masaa 3 6 yamepita na sijamaliza.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, kipindi hewani ni The Calebs Tuongee, na mada inayojadiliwa mahali hapa ni Baba na Maombi. Na tumesikia watumishi wa Mungu wakitupa tafsiri ya maombi ama sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ile sala ambayo tunaijua na pengine tumeizoea, lakini watumishi wa Mungu wanatupatia tafsiri kwa namna nyingine ambayo inatupa kina chake katika namna ile ambavyo inatuletea uzito wa kwa nini Yesu atupatie sala ya namna ile. Na kipengele kinachofuata kutokea katika kipengele tulichokuwa tumekiongelea au tulichotoka kukiongelea ni kwamba utupe riziki zetu. Utupe riziki zetu. Riziki zetu ni nini? Watumishi wa Mungu watatuambia. Lakini ngoja nije kwa mtumishi wa Mungu Leonard Barongo. Karibu utupe tafsiri ya hii kwamba riziki ni nini, lakini ina maana gani kudai riziki. Karibu.
Ni kweli riziki ni hitaji. Riziki ni hitaji, hasa hitaji la kimwili ndio riziki la kimwili. Sisi tuliokoka tunapata ile neema ya kuwa na wokovu, maana tunakuwa na Kristo ndani yetu, tunakuwa tumebadilishwa tayari. Sasa kama tumebadilishwa tayari, haimaanishi kwamba kubadilishwa kwetu tayari basi imetosha, tusipate riziki za mwilini. Kwa hiyo anaposema utupatie riziki zetu, yani utupatie yale yaliyo mahitaji yetu, your daily need, your daily demand, tupatie yale yaliyo mahitaji yetu. Na uzuri ni kwamba Mungu anatupenda sana, anatupenda mno kwa kiwango ambacho tafsiri yake mimi sina kwa upendo wake Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema wazi kwamba baada ya kutenda dhambi Adamu na Hawa, Mungu aliwafukuza bustanini. Kukufukuza bustanini maana yake ni kukuondoa kwenye mlo. Kufukuza bustanini ni kukuondoa kwenye mlo, kwamba nilikupa hapa ule ufanye nini, ulime ufanye nini, sasa ninakufukuza ufai. Unaweza ukaona. Kwa hiyo walipofukuzwa kutoka kwenye bustani ndio hadha zikaanzia hapo. Naona. Ashukuriwe Mungu kwamba Mungu yule yule aliumba mbingu na nchi, aliyekuwako, ambaye hata dunia ikumtambua, aliviumba vyote na vyote kwa yeye viliumbwa na vyote kwa ajili yake, ndiye Yesu Kristo. Sasa ukimove kutoka kwenye Agano la Kale, ndio maana nasema jitahidi sana unaposoma Agano Jipya lisome kwa jicho la Agano la Kale. Na unaposoma Agano la Kale lisome kwa jicho la Agano Jipya, vina correspond. Kinachotoka kwenye Agano la Kale kinakwenda kuwa satisfied kwenye Agano Jipya. Kinachotokea kwenye Agano Jipya ukiona unakishangaa shangaa, njoo uone mwanzo wake kwenye Agano la Kale. Ndio maana mtu yeyote anayepingana na Agano Jipya anakuwa hajapata ufahamu wa kutosha. Anakuwa hajapata ufahamu wa kutosha kwa sababu Torati iliwekwa kwa ajili ya sheria ya kwamba hawa watu Musa, hawa watu waende hivi, full stop. Hakuna yani hakuna kugeuza hii kwa C. Hawa watu waende hivi. Sasa anapokuja huyu Mungu mwenyewe Yesu katika Agano Jipya, anakuja sasa kuondoa yale ya kufukuzwa shambani. Ndio maana anasema alibeba madhaifu yetu, alibeba maskini wetu, alibeba magonjwa yetu. Ukishakosa mlo, lazima utakuwa mgonjwa tu. Ukishakosa mlo, yani vyote vitakuandama, vyote vya udhaifu na laana, vyote vitakuandama.
Lakini Yesu anarudi kwa restoration hiyo kwamba Baba, tukiwafukuza hawa, yule adui tuliyemtimua atapata kiburi. Wacha mimi nishuke kasemezane nao. Yaani wacha mimi nishuke nikawarudishe tena. Kwa hiyo Yesu anapofanyika uponyaji kwetu, Yesu anapofanyika nguvu kwetu, anapofanyika amani kwetu, anapofanyika mlo kwetu. Ndio maana unaona kila wakati tushike meza ya Bwana kila wakati. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba tunajikumbusha kwamba pasipo Yesu hakuna mlo mezani kwetu. Pasipo Yesu hakuna uponyaji kwenye miili yetu. Pasipo Yesu hakuna amani kwenye ndoa zetu. Pasipo Yesu hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki. Kwa hiyo utupatie riziki yetu. Na Mungu na Yesu akiwa anajua kusema ni Mungu, lakini ameambia pale pointi ya kwanza mshigo anasema semeni Baba yetu uliye wapi? Kwa sababu anajua yeye aliacha enzi, alimwacha baba kule. Anajua yote yakutamaniwa, yote ya furaha, yote yako wapi? Kwa baba yake. Unaona? Kwa hiyo ndo anashuka anatupa hiyo kuomba tupate riziki zetu. Ndio riziki tunapata ya mashambani, ya mambo kama hivyo, watu wa picha, photography, watu wa kila aina ya kazi, kazi iliyo sahihi kwa Mungu, zote zatupatia riziki yetu. Lakini kwa nini tuombe? Kwa nini nasema tuombe? Why? Kwa sababu watu usipoomba, ukienda kwa mshigo atakupatia ugali utaenda kula. Ukienda huko utapata. Umeelewa? Lakini utakapovipata vile havitakuwa na nuru, kwa sababu Yesu ni nuru. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Alikuja kuondoa giza lote, ni nuru. Kwa hiyo tunapoomba maana yake tunapata vile vilivyo vyema, riziki iliyo njema, riziki toshelevu, riziki yenye siha, yenye afya. Hiyo ndio maana yake, utupatie riziki yetu. Utupatie riziki yetu. Na kwa sababu maombi ni kumlingana Mungu. Maombi ni kumlingana Mungu. Maombi ni kusemezana na Mungu. Maombi. Unaelewa? Kwa hiyo tunapokwenda kwa Mungu, lakini kumbuka mwenye haki. Yesu afanye kubahatisha hapa anafundisha sala. Ndio maana akasema tuanze na Baba yetu aliye wapi? Ili kama uamini kwamba kuna baba umpendi, hayo maombi yako asiende. Mwenye haki maombi yake yatasikilizwa.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, nirudi tena kukuambia kwamba kipindi hewani ni The Calebs Tuongee, na mada tunayo discuss hapa ni Baba na Maombi, na tumemsikia mtumishi wa Mungu akiongelea kuhusiana na kipengele hicho ambacho bado kipo kwenye kile tunachokijadili mahali hapa. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu kuhusiana na tunaona kwamba ile sala tunapotoka kwenye utupe leo riziki zetu inakuja utusamee makosa yetu kama vile ambavyo sisi nasi tunawasamee waliotukosea. Kwa hivyo ile ina maana gani? Tunapozungumzia kama sisi nasi tunavyowasamee, kwa nini akaweka hivyo? Na kwa nini anamaanisha kwamba kunahitajika toba? Na mwishowe anasema tuombe tutengwe na majaribu ya yule mwovu. Kwa hivyo hapo tunahitaji tafsiri kama vile ambavyo tumepata tafsiri kutokea huko mwanzo. Karibu tupe tafsiri kwa sehemu ile ambayo.
Kwa hiyo ile sehemu ya riziki ambayo ameelezea vizuri Barongo pale, nilikuwa nataka tu kukumbusha kwamba tangu mwanzoni kule tunamwona Baba, tunaona jina lake litukuzwe, tunaona mapenzi yake yafanyike, tunaona ndio inakuja riziki, lakini yale mengine yote yanamhusu nani? Baba. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana katika focus ya maombi, kwamba kwenye maombi priority ni Baba aliyeko mbinguni, priority ni ufalme wake, ufalme wake.
Very true.
Yesu akasema mtu asije akawaambia ufalme wa Mungu uko huku au ufalme wa Mungu uko kule. Hapana, ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu.
Yes. Yes.
Kwa unapoomba ufalme wa Mungu uje, uje kwako kwanza, mapenzi yake kwako kwanza. Unakuja sasa riziki ama mahitaji yale ambayo Mzee Barongo ameelezea. Unapokuja swala la kusamehe, hiyo ni state ya moyo wako mbele za Mungu. Unapomwendea Mungu unatakiwa uwe na moyo ambao umetulia, moyo safi. Moja kati ya vitu ambavyo vinachafua sana mioyo yetu ni mahusiano yetu na watu wengine. Mungu hapendi tuwe na watu ambao tumewashikilia mioyoni mwetu. Tunaishi katika ulimwengu ambao hauko na ukamilifu. Unaweza ukaamka asubuhi ukaingia kwenye daladala na mtu akakukanyaga, na hata ukimwambia kwamba bwana umenikanyaga, anakuangalia tu wala hakuombi radhi. Unakuta tayari ameshakuharibia siku yako. Lakini Mungu anataka tuwe tayari kusamehe, tuwe na mioyo safi, tusiwashikilie watu ndani ya mioyo yetu. Kusamehe ni kwa faida yetu sisi wenyewe, sio kwa faida ya Mungu. Kuna neno moja ambalo Mungu alilisema lilinishangaza sana katika Isaya. Anasema, mimi ni Mungu ninayekusamehe kwa ajili yangu mwenyewe. Unakuta hata Mungu anatusamehe sisi kwa sababu yake. Anatusamehe sisi kwa ajili yake ili aweze kuishi na sisi, ili aweze kuwa baba yetu. Ndio maana anatusamehe. Kwa hiyo katika maombi, msamaha, kuachia madhila ambao watu wengine wamekufanyia ni kitu cha muhimu sana. Na usije uka override maneno ya kikompyuta haya, usije ukaamua kufunika tu kombe mwanaharamu apite. Hapana. Mungu anaona mpaka ndani ya mioyo yetu. Kwa anahitaji tuchukue hatua madhubuti ya kuamua kuwasamehe wale ambao wametukosea kwa makusudi, sisi wenyewe mbele zake. Na hata ikiwezekana yule mtu aliyekukosea, nenda kamwambie nimekusamehe. Na wakati mwingine anasema tutafute amani na watu wote. Wakati mwingine wala hujamkosea wewe, yeye ndo amekukosea, lakini kwa sababu unataka amani, unaweza kumwambia ndugu, samahani kwa yote ambayo yametokea, kwa sababu anasema tutafute amani kwa bidii na watu wote. Mungu anapenda amani. Mungu anapenda utulivu katika jamii. Kwa Mungu anakutegemea wewe ambaye ni mtoto wake uwe na tabia zake. Yeye ni Mungu anayesamehe, ni Mungu ambaye hashikilii maovu ya mtu. Ukimwamini Yesu, Mungu anakusamehe. Kwa hiyo una tabia ya kusamehe wengine wanaokukosea. Na baada ya kusamehe, umesema kingine ni
Anasema kwamba ututenge, utuepushe na yule mwovu.
usitutie majaribuni, lakini utuepushe na yule mwovu. Mungu anategemea pia tumuombe yeye intelligence yake ili atuepushe na mitego ya yule mwovu. Yule mwovu haonekani kwa macho na anatega mitego yake sehemu ambazo sisi hatuwezi kuziona, lakini kwa sababu Mungu anaona katika ulimwengu wa roho, yeye anategemea sisi tumuombe kwamba atulinde na atuepushe na majaribu ya yule mwovu. Na hata kama utaingia kwenye majaribu, amesema yeye atafanya njia na mlango wa kutokea. Kwa hiyo katika maombi unaweza ukaona kuna vitu vingi sana vya kuombea, na unashangaa kwa nini mtu anaweza akaomba dakika 5. Haiwezekani, huwezi kuomba dakika 5. Kwa utaratibu huu ambao Yesu ameweka hapa, huwezi kuomba dakika 5, huwezi kuomba dakika 10, huwezi kuomba nusu saa, huwezi kuomba nusu saa. Kuna vitu vingi sana, una mahitaji yako mengi, na kuna watu wengine ambao wamekukosea, ukiwakumbuka tu unaanza kulia machozi. Ukiwa mbele za Mungu, lia tu, lia tu kwanza, lia, wala haijalishi, wewe lia kwanza. Ukiona huwezi kumsamehe, mwambie Mungu nisaidie, nisaidie huyu mtu nimsamehe.
Alichonifanyia kibinadamu, mimi binafsi siwezi kumsamehe, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Kwa hiyo Mungu atarajia tuombe, na tukiomba kwa kufuata ile pattern utagundua kwamba utatumia masaa mengi sana kuzungumza na Mungu. Asante.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, tumemsikia mtumishi wa Mungu akiongelea kwenye hicho kipengele cha kuomba toba mbele za Mungu, lakini pia na kuwasamehe wenzako, kuwasamehe watu wa jamii yako. Mtumishi wa Mungu, labda ujazie kitu kwenye hiki.
Ya, Mungu ni mwema. Mtumishi wa Mungu ameongea kwa kifupi, lakini kwa mkazo. Hapo consistency yako unatakiwa ni kukazia, kuangalia kitu cha kile ambacho ameongea kwamba dhambi yako ambayo unaona inakusumbua kwa sababu hujapata mlango, na mlango ni leo, kwamba achilia, achilia yale ambayo yanakutaabisha ndani ya moyo wako, achilia watu. Hata unamdai shilingi ngapi, unamdai shilingi nini, kavunja shamba lako, kakata shamba lako, vita si yako, vita ni ya Bwana. Sasa nataka niseme jambo moja kwenye hili swala la kusamehe. Yesu maarifa yake ni ajabu sana. Kija katika Yohana 9, wale wanafunzi wanamuuliza, wanafunzi wake akamuuliza, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Sasa sikiza majibu ya mtu mwenye hekima ambaye hataki kugombanisha watu. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Sio kwamba inawezekana kabisa, kwa sababu tangu mwanzo tumesema kwamba family cause, kuna mambo madhambi yalifanyika kwa mababu na mababu ambaye yanatutesa sisi mpaka leo katika uchumi na kadhalika. Ukiokoka haimaanishi kwamba yale yanaondoka. Unatakiwa upambane nayo kila siku katika maombi. Na ndio maana sala ya Bwana hii unayaingiza kwenye sala ya Bwana anaposema watu epushe na mambo yasiyofaa, yaingize yale, yavute yale kukonektiwa na wale. Yesu hapa anajua, Yesu ni Mungu, alikuwa anajua kabisa hapa kilichosababisha yeye kipofu anakijua ni kwa kuzaliwa au kuna mangome ngome kulifanyika huko kwao, lakini hekima anasema hakutenda dhambi yeye wala hakutenda dhambi nani?
Wazazi wake.
Wazazi wake. Hiyo ndio nakuniti kwa mshigo kwamba hacha kupoteza nafasi yako na Mungu. Mungu ameshakupa access, ameshakupa nafasi. Wewe lako ni moja tu, achilia. Fanya nini? Achilia, samehe, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukuwa mkamilifu. Samehe. Sisi wenyewe sosi yetu ya kuokoka ni nini? Si Bwana Yesu? Yesu alikuja kuondoa nini?
Dhambi. Amina. Ndugu mtazamaji, tumefika sasa karibia tunaenda kuhitimisha kipindi chetu hiki na mada yetu. Kuna mtu pengine yuko mahala anasema wameongea mambo ambayo kwa kweli yamenigusa, na sasa kuna ule mwanzo ambao tulianza nao kwamba lazima uwe na connection na Baba, na tutakumbuka kwamba Yesu aliongelea sehemu fulani akasema mwana mpotevu alimdai baba yake urithi wake, alafu alipopewa akaenda akatapanya. Kwa hiyo ni kitu gani nataka tukiangalia hapa? Ni kwenda. Kudai sio tatizo, ila kwenda. Kwa hivyo alikuwa kwenye mfumo wa Mungu wakati akiomba na Mungu akampatia, lakini akatoka kwenye mfumo wa Mungu. Alipoenda nje ya mfumo wa Mungu, alienda kwenye mfumo mwingine. Kwa hivyo alipoenda kwenye mfumo mwingine, vile vitu vikatapanyika tapanyika kulingana na mfumo alio connect nao. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ameconnect mahala pa mfumo wa kutapanya. Kuna mfumo wa kutapanya mahala ambapo wevi huingia. Yesu alisema kwamba mwivi aji ili anakuja ili aibe, ili aharibu, ili aue. Kwa hivyo kuna mfumo ukiingia humo kuna wezi. Wanatapanya tapanya, yani utakuta tu vitu vyako vinaenda ovyo ovyo. Ni mfumo. Mfano, tuko hapa ndani sasa hivi hapa.
Si rahisi sana vitu vipotee potee hapa. Unaweza ukaweka simu yako hapa na ukaamini kwamba iko salama, lakini imagine uchukue simu yako sasa hivi ya thamani, uende kwenye, umepanda daladala, alafu unaweka tu kwenye kiti chochote pale, alafu unaendelea na mambo yako. Kinachotokea nini? Ile simu unaweza ukaikosa. Lakini tofauti hapa ni nini? Ni mahala ulipoweka, kwa maana huku uliweka na kule umeweka, ila tofauti ni mfumo, ni mahala, ni eneo. Kwa hivyo tunapozungumzia kwamba kuna maombi ya kuomba, Mungu lazima uwe na connection naye. Mungu sio kwamba anaweka sheria, ila Mungu anatuonyesha mfumo utakaotupa sisi majawabu. Anapotuambia tuwe chini ya ubaba wake, ninamaanisha nini? Sisi tukiwa chini ya ubaba wake, yeye atatutambua kama watoto wake. Na akitutambua kama watoto wake, baba siku zote anatambua mahitaji ya watoto wake. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la wewe kutengeneza mazingira na mahusiano yako na Mungu, maandiko yanasema azishikae amri yeye ndiye ampendaye Mungu. Kwa hivyo ili ujue kwamba unampenda Mungu au umpendi, ili ujue kama una mahusiano na Baba au una, wewe ukiwa ni mtu wa kutii, inamaanisha wewe uko ndani ya mfumo wa Mungu. Ndio sababu wewe ndugu Mshigwa, nyumbani kwako pale watoto wako wale unawatambua. Imagine mtoto wako amefika level fulani tu akajiona anajiweza, akaenda zake. Utamtafuta, lakini mwisho wa siku ukishagundua kwamba ana kiburi sasa, kwanza ameshakuwa nani, ana level fulani, amejiona kwamba yeye ni kijana, hauwezi kuhangaika naye. Huwezi kuhangaika naye. Ila kuna vitu pengine umempa, hauwezi kumhangaikia kwamba ngoja nianze kumpokonya na nini, unaweza kusema achana naye tu. Sasa Mungu wetu ana vingi. Kwa hiyo huo unaweza ukawa huko mahala, Mungu alikupa afya, Mungu alikupa kila kitu, lakini kwa sababu ulienda huko wakanyakua, vikatapanyika vyote. Sasa ombi ni hili moja, rudi kwa Baba, rudi kwa Baba. Kuna mtu yuko mahala analia afya yake haiko sawa. Swala ni moja, mwana mpotevu alirudi kwa Baba. Aliporudi kwa Baba alipokelewa. Rudi kwa Baba. Kuna mtu yuko mali yake imekuwa hivi na hivi, lakini kwa sababu muda wetu ni mfupi, nibaki kukwambia kwamba rudi kwa Baba, kwa sababu Mungu anakupenda bado, na Mungu anakuhitaji bado, na Mungu anavyo vingi. Usifikiri kwamba Mungu ameishiwa. Shalom, shalom. Lakini kabla ya kumalizia, ni rudi kwa mtumishi wa Mungu hapo, utupe angalau neno moja tu la kufungia kipindi, kwa sababu muda wetu umetupiga mkono, ili tupate kumaliza kwenye kipindi hiki.
Neno moja ambalo nataka kusema ni kwamba Yesu alitupa utaratibu wa kuomba. Nenda akausome tena upya ule utaratibu na jiweke katika ule utaratibu, na utaona jinsi ambavyo ukiomba kwa kufuata ule utaratibu utachukua masaa mengi sana katika maombi. Kila kipengele kinahusu maisha yako kwenye kila eneo. Asante.
Mbarikiwe sana wale wote mtusikiliza, na hakika wema wa Mungu juu yenu. Yote mnasikia kafanyike baraka kwenu na kwa wengine wote ambao mtawashirikisha. Kumbuka, neno ni pumzi na ni uhai. Unaposikia maneno ya uhai kama haya, usibaki nayo peke yako moyoni. Yaweza kuja kugeuka sumu. Yaachilie kwa wengine na Mungu atakubariki. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Anaposema pale kwamba utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea, aliacha nafasi kwetu sisi kwamba sisi huo ndio mlango wa kupenyea. Tunaposamee tunasamehewa. Kumbuka, kuutiisha mwili ndio majibu ya maisha yako. Yesu alifanyika dhambi ili sisi tuende kwenye dhambi. Kifo ni laana. Yesu alifanyika kifo ili sisi tuwe safi. Kwa hiyo usurubishe mwili wako. Sijaona kwenye maandiko yote kwenye Biblia yanakosema ubembeleze mwili wako. Sijaona. Naona kwamba usurubishe mwili wako. Kuusurubisha mwili ni kutoka utosi hadi unyayo, nafsi, roho na mwili, vyote ukamwachia nani? Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom, shalom.
Amina. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, ni kushukuru wewe ambaye umetufuatilia tokea katika mwanzo ule na kufikia umbali huu, hata wewe ambao umetukuta tukiwa tuko nusu, pia na wewe ni kushukuru. Lakini pia nawashukuru watumishi wa Mungu ambao wamechangia hii mada yetu. Na sisi tunatokea katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Na tambua ya kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri zaidi. Karibu, tunakukaribisha Mji wa Bwana ni Mbezi kwa Msuguri. Shalom, shalom.